Bado tunaendelea kukuhabarisha kuhusiana na yale yanayojiri kule Ukraine na mashambulizi ambayo anayapata kutoka kwa Urusi, vita kati ya Ukraine na Urusi. Sasa tumearifiwa kwamba Belarus wameungana na Urusi kwa ajili ya kuishambulia Ukraine tayari. Lakini moja ya taarifa kutokea Afrika ambayo sasa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ni kumuhusu mtoto wa Museveni, ambapo amesema yeye anaunga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mtoto mwenye nguvu ya kiutawala wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, Luteni Jenerali Muhoozi, ameelezea kuunga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Jenerali Muhoozi, ambaye ni kamanda wa majeshi ya nchi kavu ya Uganda, aliweka ujumbe wake kwenye mtandao wa Twitter kwamba binadamu wengi ambao sio wazungu wanaunga mkono msimamo wa Urusi nchini Ukraine. Putin yuko sahihi kabisa, aliongeza hivyo. Wakati Urusi ilipoweka makombora yenye silaha za nyuklia nchini Cuba mwaka 1962, nchi za magharibi zilikuwa tayari kulipua ulimwengu juu yake. Sasa NATO ikifanya hivyo, wanatarajia Urusi kufanya tofauti. Jenerali Muhoozi ndiye afisa mkuu wa kwanza wa kijeshi barani Afrika kuunga mkono hadharani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Anasemekana kuwa anaweza kuwa mrithi wa baba yake mwenye umri wa miaka 77 ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1986. Umoja wa Kanda ya Afrika Magharibi ECOWAS umelaani uvamizi wa Urusi, huku Umoja wa Afrika ukiitaka Moscow kuheshimu. Wizara ya Mambo ya Nje ya Afrika Kusini imetoa wito wa kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi kutoka Ukraine. Jenerali Muhoozi pia alituma tena ujumbe kwa mwanahabari mashuhuri wa Uganda Andrew Mwenda, ambaye amesema kwamba mgeni katika siasa za kimataifa anaweza kuona kwamba Moscow haiwezi kamwe kuruhusu Ukraine kujitosa kwa NATO. EU kwa sasa inaleta tishio kwa Urusi. Hiyo ni taarifa kubwa sana kutokea huku upande wa Afrika, hasa Afrika Mashariki. Endelea kukaa karibu na Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.